Fute mkereketwa, vipi mtazamo wako ukoje bwana Kisugu?
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Costa TV uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Ya, katika watu ambao walofurahi katika wengi na mimi nijumuisheni humo kuona namna ambavyo tajiri alivyozungumza, kwa kweli ametupa faraja. Lakini mimi nafikiri nimemsikiliza vizuri sana tajiri jana saa 4 za usiku kwa saa zetu za Tanzania au Afrika Mashariki na Kati, na imani kwamba amezungumza vizuri. Kwanza ametuambia wana Simba level ilivyofikia Simba, ubora wa Simba kwenye bara la Afrika. Lakini la pili kikubwa, kitu ambacho tunachomsikiliza ni kile kitu ambacho kuna baadhi ya watu walitoka kuzungumza kwamba tajiri hatoi pesa, lakini amekuja kuambia wana Simba kwamba ametoa pesa. Hii maana yake ni ya kuonyesha namna ambavyo kila mmoja anatakiwa asimame katika upande wake ili kuhakikisha kwa umoja wetu, kwa ushirikiano wetu, kwa slogan yetu nguvu moja, ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri, linakwenda sawa sawa.
Lakini kuna watu wanazungumza kwamba katika general ama jumla ya bilioni 87 ambazo amezitoa kuanzia mwaka 2018 mpaka sasa 2025, hajazungumza pia faida ambazo amenufaika nazo Simba. Manake Simba inaonekana kuna vitu vikubwa ambavyo Simba imemnufaisha Mo, lakini Mo yeye amezungumza mpaka anasema kuna dharura, fedha za dharura anazitoa kimapenzi tu. Uoni kwamba
Nasema ni yuko sahihi kwa sababu Simba na Mo, ukiachia Mo mapenzi yake, lakini Mo mwekezaji. Mnapokwenda kuwekeza, maana yake kwamba kuna makubaliano ambayo mnakubaliana kati ya klabu na mwekezaji. Kwa hiyo ziko pati ambazo kisheria mwekezaji anatakiwa kuzicheza na ziko pati ambazo mwekezaji anatoa kwa mapenzi yake kama mwekezaji au anatoa kama mwanachama wa klabu ya Simba. Lakini moja ya kunufaika kwa Simba amezungumza tajiri na amezungumza ukweli, jambo la uwazi, kila mwana Simba hawezi kubisha. Ukizungumzia Simba ya mwaka 17 18 utaikuta Simba ilikuwa zaidi ya 80 katika bara la Afrika. Leo tunapozungumzia Simba ni klabu bora katika vilabu bora barani Afrika, ya tano kwenye nchi 54 kwenye vilabu zaidi ya 810. Mimi nafikiri manufaa makubwa kwa klabu ya Simba, lakini kubwa na tatizo iliyopo kwenu waandishi wa habari, hamtaki kutoa tafsiri sahihi ya mtu kuwa watano kwa ubora katika bara la Afrika. Nafikiri kwamba mngetumia vipaza vyenu sauti, mngewafahamisha Watanzania ubora wa klabu inapokuwa ya tano katika bara la Afrika. Mimi nafikiri hizi kelele zisingekuwepo na watu wangeamini kwamba Simba ameimprove kutoka sehemu moja amekwenda sehemu nyingine.
Kisugu. Kisugu.
Lakini shida waandishi wa habari
Lakini Kisugu,
Kisugu.
leo hii nisikilize.
hebu kuna swali uulizwe huku.
Swali utaniuliza, lakini nisikilize kwanza.
Ndio.
Nisikilize. Unajua shida tunaposikia tano tunajua namba za mkono au za vidole. Tunapozungumzia watano kwa ubora katika bara la Afrika, leo angekuwa Wydad, angekuwa Raja Casablanca, angekuwa El Mahara Kubra, angekuwa la Ahly ya Misri, mngezungumzaje? Mngezungumzaje waandishi? Mngezungumza kwa ukubwa, mngewasifia, mngewaona wamefanya kazi kubwa. Lakini leo unapoambua Simba ni klabu ya tano kwa ubora katika bara la Afrika, mnachukulia hizi tu. Ni kweli? It's not fair. So sawa.
Kisugu. Kisugu.
Yes.
Kwanza you are very right, eh? Kwamba kufika mpaka nafasi ya tano si kazi nyepesi, eh? Kuna kazi imefanyika. Na Simba iko juu ya pyramid tunaizungumzia sasa hivi kwa imefanya mabalaa, eh? Kwa ni kazi kubwa imefanyika. Sasa swali langu nadhani hata Costa amekuuliza hapa, mwekezaji amenufaika vipi na uwekezaji aliyoweka Simba? Kwa sababu hiyo ndio swali kuu. Wewe kwa sababu umesema manufaa ambayo Mo ameyatoa kwenda Simba, na Simba imemnufaisha vipi mwekezaji?
Mbona hajasema hilo?
Swala lililopo kwamba liliokuwepo mbele yake si namna ambavyo mwekezaji amenufaikaje. Maneno yalikuja, watu walisema kwamba mwekezaji hatoi pesa. Hoja ya kimsingi, mwekezaji amekuja kwa hoja ya kuonyesha wanasema kwamba pesa anafanyaje? Anatoa, na ameelezwa kwamba yeye wakati anaichukua Simba, Simba ilikuwa karibuni ya 87, 88. Ni jambo ambalo la kweli hakuna mwanadamu wote mwenye akili timamu kama mimi akabisha hilo. Kwa hiyo kimsingi hoja ilikuwepo mbele kuona namna ambavyo kwamba mwekezaji, watu walizungumza, places ziliitishwa kwamba mwekezaji aweke pesa, atoe pesa.
Ndio.
Kweli si kweli?
Mpaka sasa tunavyozungumza
Kaka, nakuuliza kweli si kweli? Twende step by step. Mbona kuna sehemu unanyua kwamba kuna watu waliitisha place ya kuona namna ambavyo, nisikilize basi, unajua shida yenu waandishi nyinyi hamtaki kubalance story.
kwamba kuhusu kutoa fedha, we Kisugu, lakini umeniuliza nikujibu.
Na moja katika itikadi na sheria za mwandishi ni kubalance. Wewe umezungumza nami nizungumze. Nini Sosi ya Mo jana kutoka kwenye hadhara ya watu kuja kuzungumza?
Mm.
Hiyo ndio hoja ya msingi iliyopo.
Mm.
Hoja si nani kafaidika katika uwekezaji. Hoja Mo ilichomtoa jana mbele ni nini?
Mm.
Ni kuja kujibu yale ambayo au kueleza wana Simba kwamba yeye anatoa pesa kwenye Simba.
Mm.
Hiyo ndio hoja ya msingi.
Mm.
Kweli sio kweli?
Sawa, Kisugu, labda ni
Leo waandishi mnatoka kwenye hoja ya msingi eti mnakwenda Mo anafaidika vipi? Sasa ngoja niwape somo moja ya kufaidika kwa Mo na kwa Mo pale ambapo mchakato wa mabadiliko unapokwenda kubadilika, mwekezaji ndio na yeye anaanza kufaidika, kwa sababu tunapoingia kwenye hisa kuna biashara inafanyika, mwisho wa siku kuna gawio, gawio ndio atakwenda kufaidika mwekezaji.
Mm. Mm. Kisugu, kabla hatujaenda mbele zaidi kuhitimisha na swali lingine la ndugu yangu hapa, mpaka hivi tunavyozungumza, ni kweli Mo Dewji amefanya makubwa katika nchi ya Tanzania, hususan katika klabu ya Simba. Unavyofikiri kwa mtazamo wako, mashabiki wa Simba hivi tunavyozungumza wana furaha na klabu yao?
Yes, wana furaha. Kwa nini wakose furaha?
Mbona wazee wanaibuka na watu wamechoka kufungwa na Yanga mfululizo, juzi tu wameeleza.
Kilichopo kwenye Simba sio furaha, kilichopo kwenye Simba ni mpishano wa mawazo, mipishano kimtazamo, na ndio sehemu yote yenye watu kuanzia 10, 12. Haiwezekani mitazamo na muono ilingane, kila mmoja na mtazamo.
Kwa hiyo Simba wana furaha, mashabiki wa Simba wana furaha.
Nisikilize basi, nisikilize shekhe, shekhe, nisikilize shekhe, nisikilize.
Ndio.
Shida kwamba nyinyi mnakuja na kile ambacho mnachotaka nyinyi kizungumzwe, na laiti kama mngekuwa nyinyi mnataka kuzungumza, ilikuwa hakuna sababu kutupigia na sisi simu tuzungumze. Nafika mahala na sisi mtuachie mzungumze. Hoja iliyopo hivi sasa, wanasimba wana furaha moja, lazima wana furaha, klabu yao ni ya tano kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Ndio. Mm.
Wewe unaamini wamechukia?
Lakini miaka mingapi hivi
Nasema hivi, wewe unaamini wamechukia?
hiyo kimataifa, kitaifa vipi? Mbona kitaifa watu?
Swala la kitaifa, wana Simba wote wanajua maisha ya mpira wetu ni Kulwa na Doto. Doto akichukua miaka 5 na Kulwa achukua miaka 5. Doto akichukua miaka 3 na Kulwa. Wewe ujue na mwandishi kama tuna mpira wetu maisha yetu ya Kulwa na Doto.
Kwa hiyo ni mipango, mpira ni mipango kwamba
Nasema nisikilize, usikimbilize, usikimbie huko. Tubaki hapo. Na hiyo issue unakuja kuichokoza, usije kuzima maiki hapo.
manake
Hiyo issue unaichokoza, usije kuzima maiki.
kwa hiyo
Swali nakuuliza, 2011 mpaka 2016 bingwa nani kwenye nchi?
unachosema ni mipango kwamba Yanga Simba amechukua
Nasema hivi, 2011, 2011, 2016 bingwa nani kwenye nchi?
Simba.
No, 2011, 2016 bingwa nani kwenye nchi? Yanga kachukua mara 4, Azam mara 1. Kweli si kweli?
Ndio.
Simba alikaa miaka 5 nchi bila kuchukua bingwa. Nyinyi mshawaambia wana Simba hilo.
Tumewaambia hilo.
5 toa 1 inabaki ngapi?
4.
4. Kwa maana Yanga amechukua ubingwa miaka 4 ndipo Simba bila kufanyaje? Kuchukua. Kweli sio kweli?
Ndio.
Baada ya miaka 4 ya Yanga kuchukua, nani alipata mwingine kuchukua?
Simba.
Simba
Sasa Kisugu.
Miaka mingapi?
miaka 4.
Kisugu.
Unajifunza nini hapo mwandishi?
Sawa.
Kwa hiyo mpira mipango.
Tuzungumze kwenye football ya kweli. Tuzungumze kwenye football ya kweli. Tuzungumze kwenye mpira ushindani wa kweli.
Sawa Kisugu.
Leo kwa takwimu zenu waandishi wa habari, nyinyi ndio mnaosema Dar es Salaam Africans amechukua ubingwa mara nyingi kwenye nchi. Ndivyo sivyo?
Sawa, sasa Kisugu. Sisi maswali yako tunakujibu. Wewe kujibu yetu hutaki kwa nini Kisugu?
Wasikilizaji wa Wapo Radio waelewe, wajue kwamba mpira wetu ukoje. Mbona mnataka kukatisha katisha au mna ajenda asiri?
Sasa Kisugu.
Lakini Kisugu, bila kupepesa macho, unaposema mashabiki wa Simba wana furaha, watu wanakushangaa bwana Kisugu.
Nasema hivi. Nasema hivi. Nasema hivi, usinitoe kwenye reli.
Hivi tunavyozungumza viti havikaliki watu wa Simba. Juzi wazee wamelalamika, wamepiga na kofia chini bwana Kisugu.
Nasema hivi, kuna mshabiki, nisikilize basi, nisikilize mwandishi, nisikilize mwandishi.
Ndio.
Tusiwe tunarukaruka kama bisi ambalo linakaangwa kwenye moto. Twendeni step by step, wasikilizaji wa Wapo Radio wajue.
Mm.
Shida baadhi yenu sio Wapo Radio, kuna baadhi ya waandishi wanatumika kwenye propaganda kuichafua Simba.
Mm.
Wapo Radio hamupo katika hilo.
Mm.
Nilichosema mimi nazungumzia kimataifa.
Mm.
Na haya sio mimi, hata mheshimiwa mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kusema kwenye mkutano na klipu zipo kwamba nyinyi mnashinda lakini mnashinda kiujanja ujanja.
Mm.
Alizungumza kuzungumza. Na akasema kwa nini mkienda kwenye mashindano za kimataifa mfanye vizuri? Sasa leo ukiulizwa kati ya Yanga na Simba anafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ni nani?
Kwani hata kama mmefanya vizuri, mbona kuna msimu mlitolewa na Yudi Songo pia?
Swali na kuuliza, nisikilize, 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 nisikilize.
Simba imefanya vizuri.
Sio kutolewa, issue ni kufanya vizuri. Wewe mwandishi wa Wapo Radio ukiulizwa swali kimataifa, kati ya Simba na Yanga aliyofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa nani? Utajibu nini?
Simba
Simba ni ngapi kwa ubora kwenye bara la Afrika?
ya tano.
Yuko mshabiki timu yake ya tano Afrika kwa ubora akachukia.
Lakini sasa hapa Tanzania amueleweki mambo. Mbona mashabiki?
Tunachochukia, yawezekana mashabiki wanachochukia mfumo wa mpira wetu wa kulwa na doto.
Nikuulize swali la mwisho tuhitimishe hapo Kisugu.
Na mimi nitakuuliza swali moja kabla ya hilo.
Unafikiri nyinyi mnawaweza Yanga ya Engineer Hersi kwa sababu mara ya tano mfululizo mmefungwa? Nini shida Kisugu?
Yes, tunawaweza.
Mmefungwa mara tano mfululizo.
Tunawaweza, tunawaweza. Nasema hivi, tunawaweza.
Ndio.
Yanga iko kwenye bara la Ulaya, iko bara la Afrika.
Mmefungwaje mara tano mfululizo?
Nasema hivi, Yanga iko, kwani kufungwa zile si football, kufungwa ni mpira.
Mara tano mfululizo kweli, mpaka mzee Ali Kamwe anasema mmezoea.
Yanga ngoja kwenye ligi nasema hivi, sio mara tano, unaweza kufungwa hata mara nane. Inategemea namna ambavyo na mazingira halisi yalivyo. Msitake kunichokoza nikasema mkazima maiki zenu. Nyinyi ndio mnachotaka mzime maiki niseme? Mko radhi niseme?
Katika ethics unaruhusiwa, usivunje tu sheria.
Nachosema mko radhi niseme?
Sikika, sikika.
Wacha niseme tuna hii, niwashukuru sana Wapo Radio.
Ndio. Ndio.
Lakini ngoja niwaambie kitu kimoja tumalize huu mjadala.
Ndio.
Yatima hadeki.